Mimi ningekuwa ni mshauri, ningekuwa karibu na rais wangu mpendwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, ningemshauri kitu kimoja, kwamba mimi kama Kefa Chengula mwanachama nilikuwa naomba hiyo dabi kama inawezekana ipigwe tu, ipigwe, kipigwe.
Ipigwe.
Ni dabi ichezwe jamani, dabi ichezwe. Mimi ninachoomba dabi ichezwe, kitimuliwe. Kama sisi Yanga tutastahili pointi 3 tupate, kama Madunduka atastahili pointi 3 wapate, lakini mimi ninachotaka mechi ichezwe. Hatuwezi kuenda kuchukua basi la kubebea kombe na wachezaji wa heshima waliopata ubingwa hatujamsenyeta mtani. Is it correct? Haiwezekani. Mimi kama Kefa Chengula naomba dabi ichezeke.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Niko na Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans.
Yeah.
Naenda kuzungumzana kuhusiana na hukumu ya CAS kuhusiana na shauri ambalo lilipelekwa na klabu ya Young Africans wakidai alama 3 na magoli 3 katika dabi ambayo iliahirishwa ya Machi 8 dhidi ya Mnyama Simba. Bwana Kefa Chengula, mambo vipi?
Safi. Vipi hali?
Salama, mambo yanaenda bwana?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona umekuwa mnyonge sana?
Nimekuwa mnyonge kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza kabisa nimepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa kuhusiana na barua tuliyopata kutoka CAS. Lakini of course whatever itakavyokuwa, kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, automatically lazima ni pain, lazima niume, kwa sababu nilitegemea kama klabu yangu ikienda huko hilo swala litakuja na majibu positive, lakini ni kwa bahati mbaya amekuja majibu negative. Lakini hayo negative ni kwa wema, sio kwa ubaya, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawajui ile barua nini kimeandikwa ndani, lakini wamesoma kipengele kimoja ambacho kinawafurahisha wao na wamekipeleka public ikionyesha kwamba klabu ya Yanga tumeshindwa nini kesi. Lakini ile kesi mimi nataka niwaambie, ile kesi bado mbichi, ile kesi bado mbichi, kwa sababu sisi ambao tunazijua sheria, CAS wamesema hivi, irudi kwa bodi ya ligi, irudi TFF, tushauriane ili kitakachojitokeza tuende kwao. Lakini mimi kama Kefa Chengula, kabla ya yote hayo, mimi ningekuwa ni mshauri, ningekuwa karibu na rais wangu mpendwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, ningemshauri kitu kimoja, kwamba mimi kama Kefa Chengula mwanachama nilikuwa naomba hiyo dabi kama inawezekana ipigwe tu, ipigwe, kipigwe.
Ipigwe.
Kama kitifuka, yani kama kutifuka kitifuliwe, kwa sababu mimi ninachoamini ubingwa hauwezi kunoga bila kumkanda mtani, kwa sababu sisi tunaamini ili ubingwa wetu tusherekee humu mtaani ni lazima Simba tumkande. Kwa hiyo ninachokuomba Engineer Hersi, popote ulipo utakapopata huu ujumbe, mimi mwanachama wako mtiifu ninayekupenda, naomba kama ikiwezekana, ukiona mambo ni magumu, peleka timu uwanjani kitifuliwe, kwa sababu sisi tunataka pointi 3 na magoli 3 na kitifuliwe pale Mkapa, kwa sababu tunaamini tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, kwa hiyo hatuna hofu. Bwana Mnyasa, hakuna kitu kinachoniuma mimi kama Kefa Chengula wanavyojitapa watani makolo, wanavyojitapa wanasema eti sisi tunakimbia kumkaba Mpanzu. Hivi kweli sisi ndio kukimbia kumkaba Mpanzu?
Kwa mnaambiwa hivyo?
Makolo Madunduka anatuambia sisi eti tunakimbia sisi kumkaba Mpanzu. Hivi kweli sisi tukimbia kumkaba Mpanzu? Unakuwa na mtu ambaye anakimbia kwa dakika 100, kwa dakika moja spidi 120 kama Boka. Una fullback kama Israel Mwenda. Hivi juzi jana tumeangalia mechi kati ya Simba dhidi ya Mashujaa. Nimemwangalia Mpanzu. Hivi yule ndio Mpanzu kweli wa kushindwa kukaba na Boka? Wale beki za Mashujaa zimemdhibiti Mpanzu. Boka shinda kumdhibiti Mpanzu. Kwa hiyo mimi Engineer Hersi, popote utakaponisikia, kama mambo yatakuwa magumu, peleka timu kitifuliwe, kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga tunajiamini na timu yetu, tuko vizuri. Japokuwa ni kweli Engineer Hersi unachokipigania ni sahihi, kwa sababu dabi zimekuwa zikiahirishwa kizembe. Wanachama tunaumia. Mimi kama Kefa Chengula nimetoka Makete, nimekuja kuangalia dabi. Kutoka Makete mpaka unafika Dar es Salaam kwenda na kurudi si chini ya laki 1.5. Bado hujalala, bado hujala, bado hujala, yani kuna vitu vingi wanachama tumefanyaje? Tumepoteza. Bodi ya ligi na waombeni, angalieni sisi wanachama, unganeni na sisi wanachama. Na ile dabi iliahirishwa kwa sababu ya manufaa ya klabu ya Simba, hiyo nalijua na nina ushahidi. Ile dabi iliahirishwa kwa manufaa ya klabu ya Simba. Nataka nikwambie kitu kimoja Mnyasa, hakuna kiongozi katili kwenye mpira, mafia na jeuri kama Engineer Hersi. Na viongozi wa klabu ya Simba walichungulia na Mungu alikuwa upande wao, kwa sababu ile siku zilikuwa sio goli 5, zilikuwa goli 6, na wakaona bana hizi goli 6.
Lakini wao walisema kwamba nyinyi mlituma makomando mkazuia pale mlangoni, alafu baadaye mlisikika mkisema kwamba wao walikuja na basi la mbuzi na wazee wafupi. Hayo ni ya kweli?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe umefanya mazoezi kwa sababu ile dabi imetangaziwa karibuni mwezi wa 8 mwaka jana. Ligi inaanza, ratiba imeshakuwa explain, kila mtu anajua. Sasa wewe mazoezi umefanya miezi 6, umefanya mwezi mzima. Hivi siku moja kweli inaweza ka affect kweli mchezo usichezeke? Kwa sababu kisheria wanasema japokuwa ndio Yanga tulifanya makosa kumzuia Simba kwenda kufanya mazoezi, lakini haikupi mantiki, haikupi sababu kwamba kufanyaje kususia mechi, kwa sababu regardless Simba itakuwa cha kufanya ni kuchukua kile kilichofanyika na kukipeleka kwa sehemu husika, lakini kile kitendo cha Simba kuandika barua kwamba hatuleti timu uwanjani, maana tayari wewe ushakuwa ni giant, wewe ushajifanyia maamuzi yako. Je, hii ni halali? Kwa hiyo kinachofuatia, kwa sababu kama ikitokea Yanga hii kesi tumeshindwa kweli mwanzo mwisho na tukaenda kule, mimi nisikufiche, hiki kitendo kilichofanyika leo Yanga tutalipiza, kwa sababu sisi tunachokitaka ni kwamba jamani, siku dabi ya Simba na Yanga ipo, wanaotoka Mwanza, wanaotoka Mtwara, wanaotoka Mbeya, wanaotoka Makete, tujue kabisa dabi ipo, ichezwe, kila mtu alizike. Sio watu wamepata shoti, watu wametoka mikoani wamekuja na nauli zao na gharama zao. Haya, hizo gharama zinafidiwa na nani? Bodi ya ligi. Hayo maslahi ya Simba kama mnapata, ndugu zangu, tunawaombeni ndugu zangu, kwa sababu sisi tuna maslahi, tunapenda maslahi ya soka. Kama Simba mnapata maslahi kwa Simba, hebu jamani rekebisheni Engineer Hersi na kuunga mkono kwenye hilo.
Kwani maslahi gani bodi ya ligi wapate kwa Simba?
Unajua kwenye hivi vilabu nisikufiche, hawa viongozi wa bodi ya ligi, ndio maana klabu ya Yanga imesema hivi, hatuna imani na viongozi wa klabu ya Simba. Umenielewa? Kwa sababu waliamini Simba ile mechi ya dabi ingetokea Simba amepoteza, maana yake automatically wanachama, viongozi na mashabiki ingekuwa ni zigi zaga. Maana yake kimataifa Simba angefanyaje? Angeharibu kila kitu. Kwa hiyo wakaamua kwamba ili hii mechi Simba akafanya vizuri kimataifa, inatakiwa hii dabi tufanyaje? Tuivuruge. Lakini sisi wanachama klabu ya Yanga na kiongozi Engineer Hersi tunaomba uonyeshe mfano, japokuwa mimi binafsi tuonyeshe mfano, tuzuie, tuwaonyeshe, lakini dabi ichezwe jamani, dabi ichezwe. Mimi ninachoomba dabi ichezwe, kitimuliwe. Kama sisi Yanga tutastahili pointi 3 tupate, kama Madunduka atastahili pointi 3 wapate, lakini mimi ninachotaka mechi ichezwe. Hatuwezi kuenda kuchukua basi la kubebea kombe na wachezaji wa heshima waliopata ubingwa, hatujamsenyeta mtani. Is it correct? Haiwezekani. Mimi kama Kefa Chengula naomba dabi ichezeke kama ikiwezekana. Ukiona mambo ni magumu, peleka timu uwanjani kitifuliwe, kwa sababu sisi tunataka pointi 3 na magoli 3 na kitifuliwe pale Mkapa, kwa sababu tunaamini tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, kwa hiyo hatuna hofu. Bwana Mnyasa, hakuna kitu kinachoniuma mimi kama Kefa Chengula wanavyojitapa watani makolo, wanavyojitapa wanasema eti sisi tunakimbia kumkaba Mpanzu. Hivi kweli sisi ndio kukimbia kumkaba Mpanzu?
Kwa mnaambiwa hivyo?
Makolo Madunduka anatuambia sisi eti tunakimbia sisi kumkaba Mpanzu. Hivi kweli sisi tukimbie kumkaba Mpanzu? Unakuwa na mtu ambaye anakimbia kwa dakika 100, kwa dakika moja spidi 120 kama Boka, una fullback kama Israel Mwenda. Hivi juzi jana tumeangalia mechi kati ya Simba dhidi ya Mashujaa, nimemwangalia Mpanzu. Hivi yule ndio Mpanzu kweli wa kushindwa kukaba na Boka? Wale beki za Mashujaa zimemdhibiti Mpanzu, Boka shinda kumdhibiti Mpanzu. Kwa hiyo mimi Engineer Hersi